Ya Kenya, Uganda na Tanzania kupata kupokea wenyeji wa dimba la AFCON mwaka 2027. Magavana Fernandes Barasa wa Kakamega na Profesa Anyang' Nyong'o wa Kisumu wanalalama kwamba wanasema eneo hilo linapaswa kuwa miongoni mwa maeneo ambayo watakuwa wenyeji wa dimba hilo la mwaka 2027, hususan kwa sababu eneo la Kisumu na Kakamega amechangia pakubwa ukuaji wa soka nchini. Hivyo basi nizungumze na Alan Ochana ambaye amezungumza tu na washikadau pale katika kaunti ya Kakamega kuhusiana na huu wenyeji wa dimba hili la AFCON mwaka 2027, kusema kwamba muda umewadia pia hao waonje huu tamu wa wenyeji wa dimba hili. Alan Ochanda.
Sana Hassan Juma. Kumbuka kwamba wakati ambapo taarifa kuwa lile ombi la pamoja, yani pamoja bill ambalo lilikuwa linaleta pamoja taifa la Kenya, Uganda na Tanzania kwamba wawe wakiwa wenyeji wa mashindano ya kandanda barani Afrika AFCON mwaka 2027, taarifa hizo kwamba ilikuwa imeweza kupewa idhini ziliweza kufika nchini na kupokewa kwa furaha sana, ila furaha hiyo imekuwa pengine ya muda mfupi, kwa sababu sasa taarifa nyingine ni kwamba pengine mashindano haya yatakuwa yakiweza kuandaliwa mjini Eldoret na pia jijini Nairobi, na hivyo wakazi wa eneo la Magharibi na eneo la Nyanza wanasema kwamba pengine si haki, kwa sababu wanahisi kwamba talanta nyingi zimekuwa zikiweza pengine kuchipukia eneo hili la Magharibi na Nyanza, na hivyo ingekuwa bora zaidi iwapo si kwamba wanyang'anye Eldoret na Nairobi ile idhini ya kuwa pengine mwenyeji, ila tu pia eneo la Magharibi na Nyanza wawe wakiweza kupewa fursa ya kuwa pengine mwenyeji wa angaa mechi kama mbili ama tatu, pengine kuweza kuleta ule msisimko ambao huambatana na mchezo wa kandanda. Ila ukitazama nyuma yangu kwenye runinga ni kwamba tu ni uga wa Bukhungu. Ukitazama tu ujenzi umekuwa ukiweza kufika 80% hivi, na ifikapo mwaka 2027 pengine uga huu ungekuwa tayari sana kuweza kufikia vile viwango vya FIFA. Ukitazama hivi ni viti ambavyo huwa pengine vinawasitiri mashabiki wakati mchezo unapoendelea, na ukitazama tu pia kando yangu ni wale ambao ni mashabiki kutokea timu tofauti kama vile AFC Leopards maarufu hapa eneo la Magharibi kama Ingwe, na pia klabu ya Homeboys ambazo zimekuwa zikichipukia eneo la Magharibi. Ila pengine tuzungumze nanyi, utueleze jina lako, taarifa kwamba pengine mechi za AFCON zitakuwa zikipelekwa Eldoret na Nairobi na si eneo la Magharibi na Nyanza. Nyinyi pengine kama wakazi na mashabiki wa kandanda mmepokeaje taarifa hizi kwa ufupi?
Kwa majina naitwa Owen Msoma, nikiwa chairman wa FC Leopards Kakamega County. Kwanza ni jambo la kughadhabisha na kuhuzunisha sana, na vile Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Ababu Namwamba. Kakamega ama Western Region ni ngome ambalo inajulikana kwa mpira kwa muda mrefu sana, kutoka dunia ianze. Ni maajabu sana wakati unachukua mpira inakuja Kenya, unachukua mpira unapeleka mahali kama Kipkeino, uwanja ambao ulitengenezwa kwa sababu ya riadha. Ni makosa sana wakati unachukua mpira unaweka kwa uwanja ambao hata hujaanza kujengwa ati Talanta. Tunaomba Ababu Namwamba ambaye ni waziri wetu ya kwamba uwanja wa Bukhungu Stadium unaelekea kuisha. Hiyo special funds ambayo ndaweka kwa Talanta wajenge wamalize uwanja wa Bukhungu Stadium, mpira tuone hapa mpira wa AFCON. Hatutafurahia wakati tunatoka hapa kwenda kuona mpira Eldoret kwa uwanja ambao ulikuwa umetengwa kwa sababu ya riadha. Yeah.
Asante sana. Kwa kifupi sana pia nawe pengine utueleze jina lako, maoni yako kuhusu pengine hatua kwamba AFCON, michezo ya AFCON itakuwa inapelekwa Eldoret na Nairobi na si Magharibi na eneo la Nyanza.
Shukrani. Mimi naitwa Dennis Weche, na kwa mtazamo wangu kila mtu anajua kwamba magharibi mwa Kenya na Nyanza ndio kitovu cha soka katika nchi yote ya Kenya. Na hata hivi karibuni wakati tumekuwa na michezo ya shule za sekondari, shule ambazo zilifuzu katika kiwango cha kitaifa ni shule za kutoka huko magharibi mwa Kenya, Shanderema na Kisumu, na tumekuwa na Kitale. Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba kuna ufuasi mkubwa wa wanasoka huku Western, na vile vile tuna talanta za kiwango ya juu. Itakuwa kinaya kupeleka mpira katika sehemu za kule Rift Valley, ilhali wafuasi wengi wa soka wanatoka katika magharibi mwa Kenya. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa Rais Ruto pamoja na Waziri Namwamba ya kwamba tuangalie jambo hili kwa mara ya pili, tulete kandanda ichezewe hapa Kakamega na Kisumu. Tupo na vifaa vya kutosha.
Sidhani kama kuna jambo kubwa sana. Tumekuwa wenyeji wa CECAFA na mipira tofauti tofauti katika nchi, katika sehemu yetu hii. Shukrani.
Asante sana. Pengine utueleze jina lako kwa kifupi, unahisi namna gani kuhusu eneo la Magharibi na Nyanza kukosa fursa ya kuwa mwenyeji wa michuano ya AFCON?
Kwa majina naitwa Msungu Ngaira, nilikuwa mkaaji wa Kakamega. Mimi ndasema nimesikitika sana kwa sisi watu wa mkoa wa Magharibi kunyimwa nafasi ya ku host hii AFCON. Mimi nitasema tu kwa waziri na watu wahusika akiwemo hata watu ya federation. Hii ni kama kuchukua beach game, unatoa pwani unaleta katika river yetu ambayo inaitwa Isiolo. Ndio itafanyika, lakini haitakuwa na msisimuko ama kuchukua beach games kupeleka Isiolo. Ndio itafanyika, lakini haitafanyika kulingana na ile umaarufu yenye inastahili, kwa sababu ukikuja hapa it is naturally kwamba watu wa mkoa wa Magharibi, Nyanza na Kisii wanapenda mpira. Hautawalazimisha kukuja kwa uwanja, watakuja kwa uwanja wenyewe. So kama tunataka tuwe na a very successful AFCON, lazima ikuje mashinani, na mashinani ni wapi? Mkoa wa Magharibi na Nyanza.
Naam, asante sana.
Asante.
Pia kwa usanjari huo huo, uwe mfupi wa maneno kama mwenzako hapa. Jina, maoni yako kuhusu pengine hatua ya eneo la Magharibi na Nyanza kukosa ile fursa ya kuwa mwenyeji wa michuano ya AFCON.
Kwa majina naitwa Alvis Malova nikiwa shabiki mkuu wa FC Leopards. Kitu ambayo ningependa kusema ni kuwa tungehimiza kuwa Babu na Mwamba na President Ruto kuensure that hiyo kikombe imechezewa hapa hata kama ni mechi moja. Alafu ya pili ningemwambia Governor Barasa aendelee kufanya kazi na serikali kuu ili uwanja ikamilike mapema ili tuweze kuhost hii mechi. Asante.
Naam, asante sana. Na kuona ndugu yangu umejihami na kofia hapa na kuona mfano wa bunduki hapa imeandikwa Kakamega Defence Force, pengine jezi ya manjano hapa, utueleze tu jina lako na hisia zako kuhusu pengine mada hii ya eneo la Magharibi na Nyanza kukosa ile fursa ya kuwa mwenyeji wa michuano ya AFCON.
Mimi naitwa Collins Lumumba nikiwa kamanda wa mashabiki nchini Kenya. Nimepokea habari za kuvunja moyo na mimi binafsi nasema hivi, mgala muue, haki mpe. Baniani mbaya, kiatu chake dawa. Katika soka la Kenya, Bukhungu Stadium ni dawa ya soka la Kenya. Mimi nasema hivi, ukiangalia katika mkoa wa Magharibi, Kakamega. Kakamega ni kama ile nitaiita soka hola. Manake inatoa magwiji wa soka akiwemo Alan Wanga, akiwemo Elijah Lidonde, akiwemo pia ule Kadenge na mpira. Ukiangalia Eldoret hawana legend wowote. Mimi ningeomba kwamba kama ni lazima mchezo ufanyike Eldoret, tuombe kuhost mbio alafu tupeleke kule Kipchoge Keino bila kupingwa. Kwa sasa mimi naomba gavana wa Kakamega ashirikiane na serikali atuletee mpira hapa ndani ya Kakamega. Hapa ndio nyumbani kwa soka. Ni hayo tu kwa sasa.
Naam, asante sana. Naam. Jumaa, kama ulidhani pengine una mihemuko, kuna wale ambao wanakuzidi pengine kwa mihemuko, kwa sababu nasikia soka hola hapa, kwa sababu wanahisi kwamba pengine eneo la Magharibi ndilo chimbuko la mpira kandanda, na hivyo wanasema kwamba pengine ingeleta ule msisimuko, kwa sababu miezi miwili iliyopita ulitazama wakati ambapo kulikuwa na kiputa ama mashindano ya michezo kwa shule za upili, mashindano ya kitaifa, wakati ambapo zile shule zilipofika fainali, wale ambao ni mashabiki waliweza kuingia hapa alfajiri saa 10 walikuwa washafika hapa, na michuano yenyewe ilikuwa inaanza saa 9, na hivyo pengine wanahisi kwamba pengine wangepata angaa mchezo mmoja, mchuano mmoja wa AFCON uwe ukiweza kuandaliwa hapa katika uga wa Bukhungu. Ila kumbuka kwamba pengine kulikuwa na ule waraka mabarua ambayo pia iliweza kuandikwa na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na mwenzake wa hapa Kakamega Fernandes Barasa, wenyewe wakiweza pengine kuelezea jinsi walifadhaishwa na kutoridhishwa na ile hatua ya kwamba eneo la Magharibi ama Kakamega hususan uga wa Bukhungu na pia eneo la Kisumu hawatakuwa.
Asante sana mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda.